Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii. Hii bwana ni mpya kabisa ambayo inahusiana na kitu ambacho kimewakuta wasanii wa mziki huu hapa wa Bongo Flava. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwa muda mrefu, lakini hii hapa inaweza ikawa ni funzo kwao. Kabla tujafika mbali, hakikisha kwanza kabisa umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi hakikisha tu kabisa una subscribe kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata update kila tunapopandisha update mpya kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa mada ya leo ni kuhusiana na habari ambayo tumeifuatilia kwa muda kidogo. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba huu ni kama mwaka wa tatu au wa nne hapa Bongo bwana, moja kati ya genre za mziki ambazo zimekuwa zikitrend sana ni mziki wa mapiano. Kumekuwepo na ladha tofauti tofauti, lakini mapiano inaonekana kama vile ilikuja kwa kasi sana na ikakubalika kupitiliza hapa Tanzania, na kiukweli wasanii wengi sana walikuwa na mwamko mkubwa, walikuwa na morali wa kutengeneza ngoma za namna hiyo. Kila msanii, kwa kusema tu ule ukweli ni kwamba kila msanii awe ni superstar, awe ni A-list artist, awe ni underground, awe ni yani, kila msanii alikuwa anatengeneza ngoma za mapiano kuanzia Harmonize, Diamond Platnumz, wakina Baba Levo wote mpaka wakina Marioo na wengine kibao walikuwa wanakuja na track za mapiano. So mapiano bwana ilikuwa imepokelewa vizuri sana kutokana na kwamba ulikuwa ni mziki ambao wa kuchezeka na ulikuwa ni mziki fulani hivi ambao ulikuwa una beat kali na nini, na kwa hiyo ulikuwa ni mziki ambao una vibe sana na watu walikuwa wanaupenda sana style, walikuwa wanapenda sana style hiyo ya mapiano kutokana na hiyo issue ambayo nimetoka kuelezea kwamba vibe, yani ni mziki ambao kiukweli beat za mapiano zilikuwa zina wabamba sana wabongo, na kutokana na hilo basi moja kwa moja ikawa inawaforce kwa namna moja au nyingine wasanii pia wa Bongo Flava wakawa wanaimba sana ngoma hizo za mapiano. So mapiano bwana zimeachiwa nyingi sana, lakini na nyingi sana zimefanya vizuri. Kusema ule ukweli, kumekuwepo na ngoma kali mno za mapiano ndani ya miaka miwili au mitatu hii hapa iliyopita. Ngoma za mapiano ambazo zilikuwa zinafanya vizuri zilikuwa ni nyingi mno. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kujitokeza hivi karibuni ni kwamba ni kama vile kinasikitisha kiukweli, kwa sababu hata wasanii tu wengine wa hapa hapa Tanzania walikuwa wanaanza kushauri wasanii wenzao kwamba waachane na hii michongo ya mapiano, kwa sababu mapiano asili yake ni South Africa na ni mziki wa kutokea huko. Sasa wabongo wamekuwa na hiyo tabia ya kwamba wanapenda sana kuja na yani wanapenda sana kusupport au kushadadia ngoma ambazo zina trend sana nchi kutoka nchi nyingine. Umeona, Bongo Flava ni ya hapa hapa Tanzania, Singeli ni hapa hapa Tanzania, lakini hatujawahi kuona msanii yoyote ule wa nje ya Tanzania akiwa anaimba Singeli au Bongo Flava. Lakini kwa upande wa zamani watu walikuwa wanaimba ngoma za aina za Kikongo. Kuna kipindi zikatrendi pia ngoma za zilivyo trend ngoma za Kikongo, wabongo nao pia wakawa wanaimba. Zilivyo trend Afrobeat, zile ngoma za Kinigeria, wabongo pia wakaiga. Zilivyo trend kipindi kile cha Kwaito, wabongo wakaiga. Ama piano wabongo pia wameiga, kitu ambacho watu wengi sana wameona kama vile haipendezi, kama vile wabongo wamekuwa wasanii wa Kitanzania wamekuwa kama vile ni bendera ambayo inafuata upepo kutokana na trending ambazo zina trend huko nje na wenyewe pia wanaiga, lakini sio za hapa, hakuna mtu ambaye anaiga huko nje. So hiyo ndo moja kati ya topic ambazo watu walikuwa wanazizungumzia kwamba wabongo waache hizi issue za kupiga mapiano, kutukuza mziki wa mapiano, wapende ngoma za kwao. Na hata hivyo pia vile vile sababu nyingine ambayo ilikuwa inawafanya wasanii watoe mapiano ni kwa sababu hata kama wao wasipoimba basi wabongo wanazitaka za nje za kutoka South moja kwa moja. Kwa hiyo ndo maana wasanii wa Kitanzania nao ikabidi watengeneze kukidhi kiu ya mashabiki. Kwa hiyo ni kwamba Watanzania wenyewe pia walikuwa wanapenda mapiano na sio kwamba ni wasanii, hapana, lakini vile vile Watanzania na wenyewe pia walikuwa wanapenda sana ngoma za namna hiyo. Sasa kumetoka tunzo bwana za amapiano. Umeona? Kuna tunzo za amapiano zimetoka hivi karibuni, kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanahisi labda kutakuwepo na amapiano hata za kibongo nazo pia zimeingia katika tunzo hizo, au yani kitendo cha wasanii wa Tanzania kuwa nominated, kama iwepo, yani kama wasanii wa kibongo wangekuwa nominated katika tunzo hizo, basi moja kwa moja tungekuwa tumeshaona kabisa kwamba kumbe hata huko nje pia wamerecognize au wamefahamu kwamba hapa Tanzania kuna wasanii ambao wanatengeneza ngoma za amapiano ambazo ni kali. Sasa cha ajabu ni kwamba hakuna hata msanii mmoja ambaye amekuwa nominated katika tunzo za namna hiyo, yani tunzo hizo za amapiano. Umeona bwana, ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha hoi sana hata hapa wasanii wa Kitanzania, kimewavunja moyo kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba Marioo alitoa mapiano kali sana akashirikiana mpaka na Wasauzi wenyewe. Diamond pia ametoa mapiano kali akashirikiana na Wasauzi wenyewe. Harmonize naye pia akatoa Mangakiwe, ilikuwa ni moja kati ya mapiano kali sana na akashirikiana na Wasauzi wenyewe, remix ile pale. Lakini kitu ambacho kimekuja kutusikitisha ni kwamba hawapo katika tunzo hizo. Umeona bwana, yani hawa wasanii Wa Kitanzania hawajawa nominated katika tunzo za mapiano, japokuwa wamekuwa wakigonga sana na kutoa ngoma nyingi sana za amapiano. Umeona bwana, ni kitu ambacho kiukweli kimesikitisha sana. Sasa habari zimesambaa huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kuna amapiano za bongo kwenye tunzo za South Africa, wameuliza hivyo, kitu ambacho kiukweli kimewasikitisha watu wengi mno. Hapo ameandika kwamba waandaaji wa tunzo za mapiano nchini Afrika Kusini wametoa listi ya watakaowania tunzo hizo za mziki huo wa mapiano ambao chimbuko lake ni Afrika Kusini, lakini ulipata nafasi ya kusambaa ulimwenguni. Kupitia orodha ya watakaowania tunzo hizo kwa mwaka huu wameweka kipengele cha wasanii walioleta mchango katika mziki huo wa mapiano kwa wasanii waliotajwa, na wasanii waliotajwa katika listi hiyo ambao wanatokea nje ya Afrika Kusini ni Davido, Asake na Wizkid pekee. Unaona? Mkurugenzi wa tunzo hizo anaitwa DJ Qness alisema kuwa nia ya tunzo hizo ni kusherehekea wakali wote wa mziki wa mapiano na kutangaza mziki huo wa tamaduni ya Afrika Kusini. Kwa hapa Tanzania, licha ya kuwa na magoma mengi, yani kibao makali tu ya mapiano, lakini hakuna hata msanii mmoja aliyepata nafasi ya kutajwa katika tunzo hizo. Unahisi kwa nini? Unaona bwana? Haya bwana. So hapa kuna category hapa ya Friends of Amapiano, yani wale wasanii ambao wamejihusisha au wametoa ngoma pia za mapiano japokuwa sio wa South Africa baadhi yao. Unaona? Kwa mfano hapo kuna mtu kama vile Ami Feku, kuna Beast, kuna Cassper Nyovest, kuna Davido, kuna Dadla, kuna Mark G, kuna Msaki, kuna Mahota na Wizkid. Unaona mambo hayo? Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kimesikitisha sana wabongo, japokuwa wametoa ngoma nyingi mno za mapiano, lakini still hawajawa nominated. Watu walitegemea kuona kwamba, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kulikuwa kuna mapiano kama tatu hivi hapa Bongo kali sana, umeona, au nne. Tunaweza kusema kwamba kulikuwa kuna ile ya Fresh ya Diamond Platnumz. Diamond of course ametoa mapiano kadhaa ambazo ni kali katika album yake, katika ile EP yake ya 4, lakini pia vile vile kuna ngoma kama mbili za Harmonize au tatu zilikuwa ni kali kweli kweli, kama vile Anajikosha ilikuwa ni moja kati ya mapiano kali sana. Kuna Teacher, ukiachana na Teacher pia vile vile kulikuwa kuna Mangakiwe remix ya Harmonize ambayo ilikuwa pia ni bonge moja la mapiano. Bwana, yani in short ni kwamba tu amapiano hapa Bongo zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani walikuwa wanastahili kabisa wasanii wa Kitanzania kuwemo, at least Harmonize, Diamond au at least hata na Marioo basi wangekuwepo katika hizo tunzo, kidogo ingeonyesha kwamba wamejaliwa. Sasa kutokuwepo kwao kikweli imewavunja moyo na wameona kama vile shobo zote zile mwisho wa siku wameambulia patupu. Na hata Marioo mwenyewe pia amezungumzia hilo swala, limemuuma, yani limemgusa kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba amesema kwamba acheni kielehele cha kutoa nyimbo za mapiano. Unaona bwana? Kwa hiyo akina Marioo nao pia wamepewa hiyo bwana. Kwa hiyo kuna post hapa mtu ameandika amesema kwamba bwana, huu ndo muda wa wasanii wa Bongo Flava kuacha kihelehele cha kutoa nyimbo za mapiano. Afrika Kusini hawapendi nyimbo zenu. Sasa anasema kwamba Second Annual Amapiano Awards walitoa orodha ya wasanii ya watakaowania tunzo, lakini sikumuona mfalme wa amapiano hapa Bongo, Harmonize wala Marioo. Harmonize ametoa vichupa vikali mno vya amapiano lakini hayupo. Marioo pia amefanya hivyo hivyo, ametoa vichupa vikali lakini hayupo katika kuwania tuzo hizo. Bora tu nyie wasanii muache vielehele vya kutumia beats za wenzenu. Amapiano waacheni wa South Africa tu na wakina Wizkid, Asake na Davido. Unaona bwana? So hivyo ndo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi ni ubaguzi, ni nini au vipi? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.